Mulembe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Busia. Hey, Waswahili wanasema hayawi hayawi, si leo imekuwa, imekuwa haijakuwa bwana. Sasa sikizeni ndugu zangu watu wa Busia. Leo mimi nimefika hapa Busia County na sijakuja matembezi, nimekuja maendeleo. Tunaelewana? Tunaelewana? Nimekuja hapa kwa sababu mimi nilisimama hapa mbele yenu nikawaambia ya kwamba hii Kenya haibadilishwi na maneno matupu, inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Busia hoye! Ndio leo asubuhi nimekuja kuanzia kule Funyula kwa sababu kule tuko na program ya affordable housing. Tuko na vijana kule wanafanya kazi, tunajenga nyumba 880 kule Funyula. Sawa sawa. Nimekuja mambo ya hostels, si ndio? Katika college yetu ya Bumbe pale tumeweka milioni 150 kujenga hostels ya vijana wa Bumbe College. Pia nimekuja hapa Alupe. Hapa Alupe tumeweka 1.5 billion Alupe hapa. Saa hizi tunajenga hostels ya vijana 2,200. Nyinyi mnanielewa watu wa Busia? Na leo sasa ndio nimefika hapa ATC. Mnaona hapa ATC? Hapa ATC tunawajengea nyumba 2,010. Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 5.7. Na nimemwambia contractor hapa, tunahitaji vijana hapa watakaofanya kazi hii. Tunahitaji vijana karibu 3,000 watakaofanya kazi hapa. Vijana wa Busia muko? Busia muko? Mbona sikii sauti ya vijana wa Busia jameni? Vijana muko? Sikizeni bwana. Sawa sawa. Hapa tunahitaji vijana, kama wewe ni architect, kama wewe ni engineer, kama wewe ni plumber, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama na wewe ni electrician, hata mtu ya mkono, iko kazi hapa, kuja ujipange. Sawa sawa. Tunaelewana? Na sio hapa peke yake. Pale pia Nasewa nilikuja pale. Na mimi nikawaahidi watu wa Nasewa ya kwamba wakati tunajenga hiyo special economic zone, lazima vile vile tujenge manyumba pale. Tayari niko na contractor pale anajenga nyumba 2,000. Nyinyi mnanielewa? Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuendelee na kujenga Busia? Hapa tunajenga nyumba ghorofa 10. Allah. Kwani mlikuwa mnafikiriaje? Tunajenga nyumba ghorofa ngapi? Na nimemwambia huyu contractor 10 haitoshi, nataka iongezeke iwe 14 floor. Mimi nataka niwaulize, kwani mnafikiri Marekani ilijengwa namna gani? Mnafikiri London ilijengwa namna gani? Mnafikiri Ulaya ilijengwa namna gani? Si ilijengwa na watu wako na akili? Nani anasema hatuna akili ya kujenga hii dunia? Na mimi nataka niwaambie, si mumeenda hapa Funyula? Gorofa si imefika gorofa ya 10? Hapa Funyula, hapa Busia lazima ifike 14. Ama mnasemaje my friends? Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio wakati mnatembea, si mnaona kule Marekani watu wako kwa gorofa na wanaringia sisi. Watakutana na sisi, hata sisi tutakuwa na gorofa hapa, watashangaa. Tunaelewana jameni? Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuendelee hapa kupitia hazina ya housing levy na housing fund. Ndio tumetoa pesa shilingi bilioni 18 tukapatia Busia County ndio tujenge affordable housing nyumba 10,000.
Tujenge markets 14, tujenge hostels ya watoto 6,000 kwa sababu lazima Busia ibadilike. Nyinyi mnanielewa? Mnajua hii Busia ilichelewa miaka nyingi, na ndio mimi nilisema liwe liwalo, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hii Busia haitabaki nyuma tena. Tunasonga na nyinyi tukisonga. Ama mnasemaje Busia? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tutembee pamoja? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Busia leo kwa sababu ya mambo ya stima. Wakati nilisimama hapa, mliniambia sehemu nyingi ya Busia bado iko na giza, na mkaniambia mnataka stima. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo mimi nimekuja nimewatangazia sasa tuko na shilingi 1.3 billion shillings yenu. Tunataka manyumba 15,000 tuunganishe stima. Wabunge wenu hapa wanajua, kila mbunge anajua pesa ya constituency yake, na tumesema hiyo kazi ya kuunganisha stima manyumba 15,000 ikamilike kabla ya June next year. Ndio nikirudi hapa muniambie ile sehemu bado iko giza, ndio tuweke mwangaza, tuweke mataa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Busia hoye! Busia hoye! Nimekuja hapa maneno ya tatu. Wakati nilisimama hapa muliniambia ya kwamba mnataka barabara itengenezwe. Ni kweli ama si kweli? Na hawa viongozi wenu, nimeketi na governor, nimeketi chini na wabunge wenu, tumekubaliana barabara nne ya muhimu tuanze hapo. Barabara ya kutoka hapa Matayos kwenda Nangina, kwenda mpaka kule Sisenyi, si namna hiyo? Hiyo barabara tumeweka pesa, tunatafuta contractor. Mimi nitarudi hapa Januari kuja kuianzisha, tujenge tukamilishe, si ndio? Alafu mkaniambia kuna barabara ingine ya kutoka Butula kwenda Nambale kwenda Amukura mpaka ifike Amagoro, iunganishe constituency zine. Hiyo barabara vile vile tumepata pesa, tunatafuta contractor. Januari mimi nakuja kuanzisha, tujenge tumalize. Nyinyi mnanielewa? Alafu vile vile, si mnajua nilikuja pale kwa Special Economic Zone, tukakubaliana na nyinyi ya kwamba tutengeneze barabara inaenda Special Economic Zone kilomita 13. Sasa tena tumepata pesa, tunatafuta contractor, tutajenga hiyo barabara yenu. Na hawa wabunge wanajua tayari tumetangaza kandarasi ya ujenzi wa hiyo barabara. Kama mko na mtu ya Busia anaweza kutengeneza hiyo barabara, nitapatia yeye hiyo kandarasi atengeneze. Tumekubaliana Busia? Tumekubaliana Busia? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, vile vile wakati nilikuja hapa, si tulikuwa pale kwa stadium? Hiyo stadium yenu iko chini sana, iko chini, hata msipokubali iko chini, iko chini. Si nitengeneze stadium mpya? Ama mnasemaje Busia? Nitengeneze stadium mpya? Sasa sikizeni, mimi najua nyinyi ni watu wa bidii, mimi najua nyinyi ni watu wa kupenda michezo, si namna hiyo? Sasa tumekubaliana na huyu ndugu yangu gavana, tumesema hii uwanja pale mwisho, si ndio? Mnasikia? Hii uwanja hii pale mwisho tunakata ekari 20. Mimi nimetoa shilingi milioni 900 kujenga stadium mpya ya watu wa Busia. Allah, Allah. Ama nyinyi mnatakaje? Mnasema nijenge stadium? Ama mko na mpango ingine? Hiyo ya stadium ni sawa sawa? Tujenge hapa. Wacha nifanye public participation, nione wangapi wanasema tujenge stadium. Ehe. Wale wanasema tusijenge stadium nione. Oh, hakuna mtu. Kuna mtu mmoja hapo sijui anataka maneno gani huyo mtu sijui. Sasa as many as of that opinion say aye. Haya tu stadium imepitishwa, tutakuja kujenga. Sawa sawa. Si mumepitisha tujenge stadium watu wa Busia? Tuko pamoja? Mwisho mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Busia. Hii Busia Pia kuna soko tunajenga hapa Korinda, na nimeambia huyo contractor kidogo ni mzembe. Sasa mpatie habari, mwambie mimi nimesema either he pulls up his socks ama aende achome makaa. Ama namna gani? Si hata kuchoma makaa ni kazi. Kama ameshindwa kujenga soko, si aende achome makaa? Ama mnasemaje watu wa Busia? Tuko pamoja? Lakini kuna soko ingine kubwa hapa. Mimi nimemwambia huyu gavana wetu aongee na PS wangu Bwana Hinga tuweze kujenga soko ingine hapo kwa manufaa ya watu wa hapa dunia hii ya Busia. Busia hoye! Busia hoye! Nataka mnisikize tena kwa makini. Sasa mnajua siku hizi kwenda Nairobi iko na shida sana. Watu wanaenda wanakwama Nakuru, wengine wanakwama Naivasha, wengine wanalala Gilgil kwa sababu barabara iko na msongamano mkubwa. Ni kweli ama si kweli? Sasa nimesema tutengeneze barabara dual carriageway kutoka kule Rironi, tuweke badala ya leni mbili tuweke leni nne, na mahali ingine tuweke leni sita. Hiyo barabara ikuje ikifika Nakuru, moja ipige kona ikuje Kericho, ikuje Kisumu, ikuje Busia, na hiyo ingine ipite huko iende Eldoret, iende Malaba. Ama mnasemaje watu wa hapa? Mnasema tupanue hiyo barabara iwe leni nne kutoka kule Rironi. Mimi naenda kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara mwezi huu. Mtaniona pale nikianzisha. Mtangojea ngojea itafika hapa. Sawa sawa? Tunaelewana ndugu zangu Busia? Ama mko na maneno gani? Tumeshakubaliana? Ya mwisho, tumekubaliana vile vile ya kwamba ile reli ilitoka Mombasa ikakuja ikakwama pale Naivasha. Hiyo reli ya kisasa inayoitwa Standard Gauge Railway. Sasa nimesema hiyo reli itoke hapo Naivasha ikuje Kisumu, ikuje hapa kwenu, iungane na Malaba, ndio tuungane na watu wa Uganda, tupeleke mizigo yetu DRC, tupeleke mizigo yetu Rwanda, tufikishe Burundi mpaka Central Africa Republic. Busia hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee bwana? Kwa hivyo Busia mnasemaje? Ati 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 mmesema tutam. Ndio hiyo kazi iendelee. Nimalize hii manyumba, nijenge masoko, niunganishe stima, nilete reli, nilete dual carriage, nijenge na sewa. Dunia isonge. Wangapi wanasema? Ai, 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 ai. Basi wangwana wa Busia, mimi sitasema ya kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile mimi nawauliza ndugu zangu kwa heshima, si mnajua mimi na baba tulikuwa tunafanya kazi pamoja? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee ni muungwana, si muungwana bwana? Ni shujaa, si shujaa? Ni mtu mwenye maono ama hana maono? Si alisema tushirikiane na yeye? Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia, ndugu yangu William Ruto, ndugu yangu mdogo, tupange hii Kenya, tuweke Wakenya wote pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane iwe moja. Na ndio sababu tukatengeneza serikali ya broad based, ile ambayo inaunganisha na kuwajumuisha Wakenya wote kwa mapana na marefu. Na ndio sababu hiyo leo katika hii jukwaa tunasimama sisi wote pamoja. Munaona Mheshimiwa Otuoma yuko hapa. Munaona Mheshimiwa Oparanya yuko hapa. Munaona Wetangula yuko hapa. Munaona Musalia Mudavadi yuko hapa. Munaona wabunge wetu tuko hapa. Na tumesema hatutaki tena siasa ya kugawanya watu. Hatutaki tena siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki. Tunataka tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje watu wa Busia? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wale wanasema tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane. Bas, Hapo ndio mimi niko sawa sawa. Kwa wale majamaa wengine wale wa shares, ati wanatuambia Kenya inapangwa na shares, ati wanatuambia hawa hawana shares, ati hawa wako na shares kidogo, ati wale wako na shares mingi. Hiyo siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila na ujinga hatuna nayo taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie hao watu wa chuki na ukabila na ubaguzi, watupatie nafasi, let them give us a break. Saa hizi tuko na kazi ya kufanya. Tunataka kuendelea ujenzi wa manyumba, tujenge reli, tujenge barabara, tupange mambo ya uchumi. Wangoje mambo ya uchaguzi ni 2027. Ama namna gani Busia? Na mimi nataka niwaambie wawache kimbelembele, mambo bado. Mambo bado bwana. Watupatie nafasi kwanza tufanye hii kazi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, nyinyi nani mwenye anachagua MCA? Si nyinyi ndio kuamua? MCA nyinyi ndio kuamua? Si mbunge nyinyi ndio kuamua? Si gavana nyinyi ndio kuamua? Si rais nyinyi ndio kuamua? Sasa mimi nauliza nyinyi, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya kazi ya masura, kwa kazi ama uchochezi, kwa kazi ama fitina, kwa kazi ama ukabila? Si kila kiongozi anachukuliwa na kazi ile amefanya? Sasa wale jamaa watu mngojee tufanye kazi, hatuna perepere mambo yao ya upuzi. Ama namna gani? Na hata nyinyi mkipima wale majamaa, ati wale watu ndio wakushindana na mimi, si nitawamalizia asubuhi na mapema kabla hawajaamka. Ama namna gani? Tuko pamoja bana. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Busia, vijana mko pia, tuko na mpango ya Nyota. Mimi nataka niwaambie vijana wa Busia, Ijumaa ijayo tuko na mkutano na tumepanga vijana 2,000 wale mume apply ile program yetu ya Nyota ya entrepreneurship. Hawa vijana 2,000 wa Busia hapa tumetoa shilingi milioni 120 kuwapatia. Kila kijana 50,000 aende ainue biashara yake. Vijana hoye! Vijana hoye! Mumejipanga ama bado? Mtajipanga? Kwa hivyo mimi nawapenda sana. Wacha, kwa sababu tuko wengi, tuko na viongozi wengi. Wacha nianze na gavana wetu Mheshimiwa Paulo Otuoma.
Haya, wananchi wa Busia oye! Wananchi oye! Tumesikia leo Mheshimiwa Rais ametutembelea na sisi tunataka kuonyesha heshima kubwa kwa kusema kwamba hapa Busia, Mheshimiwa Rais, sijui kama hiyo, Mheshimiwa Rais, tunataka kuhakikishia kwamba hiyo maendeleo ambayo umetuletea hapa Busia, sisi wananchi wa Busia tunashukuru sana. Kitu ya kwanza, vile umesema mambo ya hizi manyumba, hizi manyumba zitabadilisha hapa, vijana wetu watapata kazi. Mheshimiwa Rais, pia umesema wananchi hapa tumetoa shamba pale chini zaidi ya ekari 20 ambapo stadium itajengwa. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vile tumekueleza, kulikuwa na mpango ya Jumia Market pale kwa boda. Najua Korinda inaendelea, lakini tunataka hiyo nini ya Jumia pia iweze kuendelea, hiyo Jumia Market. Hiyo usijali, ile ni siasa yetu ya Busia hapa kawaida. So mimi nataka kuhakikishia kwamba hiyo mipango, we will not let you down. That is what I want to assure you. So wananchi wa Busia, vile mnaambiwa baba alituacha wapi? Kwa broad based. Kwa hivyo sisi na Ruto ni ngapi? Sisi na Ruto ni ngapi? Sisi na Ruto ni ngapi? Mlio ya chura inaweza zuia ng'ombe kunywa maji?
Haiwezi zuia ng'ombe kunywa maji. Si mnaelewa hiyo? Hiyo ni mlia chura, haiwezi zuia ng'ombe kunywa maji. So sisi tunasema Otuoma na Ruto ni ngapi? Tunaelewana hiyo? So kwa hayo mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana na Mheshimiwa Rais, sitasema zaidi ya hapo. Sisi tutasema kama watu wa Busia tutasimama na wewe mpaka tumalize hii mwendo. Tumeelewana hiyo? Wapi watu wa tutam? Tuone hapa watu wa tutam, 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 tutam. Tutam, tutam. Bas, si yenyewe imeona. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Odanga.
Hamjambo wote? Hamjambo? Haya, haya. Tulizeni, tulizeni, tulizeni. Tulizeni tafadhali. Your Excellency our President William Samoei Arap Ruto, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Oparanya, all protocols observed. Wananchi wote hamjambo? Mmekaribisha president wetu hapa? Wangapi wanakaribisha president kwa ishara ya mkono? Asanteni sana. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote wakiongozwa na rais wetu kwa miradi ambayo wameanza kutufanyia. Mheshimiwa Rais, huu mradi ni mzuri sana, tunaufurahia, tutaulinda. Mradi mwingine kama huu, Mheshimiwa Rais, najua kwamba it has been approved for Murende TVC. It is under a procurement. We will want you to come back one of these days to commission it as well. But Mheshimiwa Rais, we want to thank your government for that institution. It has the state of art equipment. We can add value to milk. We are making juices from there. So it is a very important project for you to come and commission. And the school has no school bus, Your Excellency. They have requested me to request you for a school bus for that college. Imagine a college using a secondary school bus when they are going for activities. So please accept to give us a bus for that institution. That institution, the land was donated by none other than our Attorney General Emeritus, who is your old friend. And we have christened it after his father, the late Dr. Wako. Your Excellency, hii barabara yetu, nakushukuru sana kwamba umekubali itengenezwe kutoka Rironi all the way to here. But mimi ningeomba ianzie Busia ikienda huko kwingine. Ama namna gani wananchi? Itokee huku ikienda huko. Your Excellency, please accept that. Another request is our KMTC. KMTC Busia iko ndani ya town na haina hostels. Watoto wanamangambanga huku nje wakiumia. Your Excellency, please mtupe tena hiyo project tuweze kuendelea nayo. Mimi mambo mengi ambayo president amesema ni mambo ambayo tulijadiliana sisi wabunge na viongozi wote pamoja na yeye. Kwa hivyo sitaongezea mengi, ni kuwashukuru tu. Thank you, Your Excellency.
Wapi makofi ya Catherine Omanyo, mama kaunti wetu.
Harambee! Sisi tunashukuru sana rais wetu kukumbuka Busia. Busia inaingiza pesa hapa custom every second, kule Malaba every second, lakini Busia imekuanga top 3 poorest in Kenya. Mambo yenye rais ameanza kufanya hapa Busia, in the next 100 years watu watasema kwamba there was a visionary, and the visionary is this President William Samoei Ruto. Baba alifanya vizuri sana, akashikana mkono na president mapema. So wale mnafikiria we are orphans, we are not orphans. Si amekuja ama hajakuja? Kuna president ashawahi kanyaga hapa? Ni first time, si ndio? Kwa hivyo sisi tunataka maendeleo, na ndio tunasema chiviri chiviri. Hebu nione kwa ishara 2 2 2. Asanteni sana Busia. Karibu tena Bwana President.
Haya, niko na mjumbe wetu hapa Bwana Tony MCA. Wewe panda hapo Tony.
Haya, Wanaburuma oye!
Sasa rais wetu mtukufu na kuomba rais, ningependa unisikize rais. Rais, nakuomba, tuko hapa na mimi wamenifundisha na samaki. Rais, wametufundisha na samaki, naomba utujengee soko ya samaki hapa, sababu hapa ndio depot ya samaki na hatuna soko maalum ya samaki. Cha pili, tuko na shule hapa ya mjini, hatuna title deed. Tunakuomba rais utupatie title deed ya hiyo shule. Asante sana ya rais kwa vitu ambavyo umetuletea.
Haya, hapa niko na mbunge wetu wa Nambale, wakili.
Haya, Busia oye! Salamu ya Ruto two term, two term, two term, two term, two term, two term. Haya, asante. Yangu yatakuwa machache. Sikiza kidogo. Mimi naitwa Geoffrey Mulanya, mbunge wa Nambale. Na rais nataka kumshukuru. Rais ametusaidia, ile barabara imesumbua sisi watu wa Butula, Nambale, Amukura mpaka Amagoro. So kwa hivyo Your Excellency tunasema asante. Nambale pia tumepata market Mungachi na Nambale town. Na pia Mungachi TTI umetupa hostels 1000. So kwa hivyo watu wa Busia, si tunasema kwa niaba broad based tunaunga president wetu sababu tunaona maendeleo ambayo tuko nayo. Dual carriage wametupromise na SGR. Kwa hivyo sisi kama watu wa Busia tutasimama na wewe. Asante sana rais.
Haya, tuko na huku Kaunya, mbunge wetu wa Teso North.
Watu wa Busia hamjambo, Mulembe, Yoga, Yoburiakolia. Tunamkaribisha rais kwa mkono, twende tu watu wa Busia tuonyeshe tunamkaribisha na tunamuunga mkono. Mkono juu watu wa Busia. Haya, mimi mnanijua, mimi naitwa Oku Kaunya, mbunge wa Teso Kaskazini, mpenda amani. Hapa Busia tunataka maendeleo. Rais, tunataka kukushukuru kwa ile maendeleo ambayo umeleta Busia. Tunakushukuru kwa mabarabara, soko na zile maendeleo zote ambayo umeleta. Lakini rais, mimi nitasema kitu kimoja tu. Hapa Busia bado tunakuhitaji uweze kuja kuwezesha vijana yetu zaidi, kwa sababu ya mambo ya ajira na mambo ya boda hapa. Kwa hivyo ukiendelea na hiyo maendeleo ukumbuke vijana wa hapa. Na mwisho, Rais, nataka kuomba kitu kimoja tu. Najua nilizungumza huko. Iko kituo moja tu ya National Youth Service ambayo iko Busia, haina manyumba. Ukifanya mpango yako tutashukuru sana hizo hostels. Asanteni.
Niko na Rafael Wanjala.
Aya, tusalimiane. Amjambo, Mlembe, Mlembe andi. Basi Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha hapa Busia. Watu wa Busia saa hii wamekuwa orphans. Sasa bado wamefiliwa baba yao, na sasa wewe ukitaka kuingia kwa nyumba ya baba yao, wewe fanya tu hii mazuri unafanya na watoto wanaona, na ukuje kila mara watoto wazoee kukuita baba. Na yule anaingia kwa nyumba ya mama yako kama baba amekufa, huyo ndio baba ya. Iko maneno mengine tena? Nione Ruto, nione tutam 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 tutam.
Asante. Wacha nimuite Mary Emase, mbunge wetu wa Teso South.
Wanabusia hamjambo, hamjambo tena. Wapi tutam salamu ya rais ya kukaribisha Rais Busia? Asanteni sana. Yangu yatakuwa fupi. Yangu ni shukran kwa rais. Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, Busia pia itaonekana. Kwa mabarabara tumeanza kuingia kwa map ya Kenya. Masoko tumeanza kuonekana kwa map ya Kenya. Affordable housing tumeanza kuonekana katika map ya Kenya. Mheshimiwa Rais, sukuma pesa, leta bill, tunakuunga mkono, ikuje Pesa hii barabara yetu ya Busia ipanuliwe haraka na tuwekewe mpaka kabro, hata vumbi na matope ishe tauni ya Busia. Otherwise tunakushukuru, na mi naomba viongozi wa Busia tushirikiane, tuwe na umoja, tusimame nyuma ya rais, tufanyie wananchi kazi, tufanye siasa 2027 ikifika. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na deputy governor wetu atusalimie.
Busia oye! Wapi watu wa tutam? Tuko pamoja? Tam ngapi? Mheshimiwa Rais, you have been a friend of Busia for a long time. Hata si ajabu kwamba umekuwa rais wa Kenya na umetukumbuka pakubwa. Thank you very much. Kuna mambo mawili tu, Mheshimiwa Rais, ambayo nikisema haitakuwa jambo geni kwako because you have interacted with these matters. Hivi karibuni, miezi 3 ilipita, serikali yako, waziri wa maji aliweka mkataba na serikali ya Uganda kujenga damu. Sisi hapa Busia ni wakulima, tunapata riziki kupitia kilimo. Tafadhali Mheshimiwa Rais, to raise agricultural productivity in Busia, please build for us that dam. Hiyo dam ije tupatie maji ya matumizi nyumbani na maji ya kutumia kwa irrigation, tuzalishe mashamba. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, there is a bridge. I remember one time in your office, wewe ukapeana agizo kwamba bridge yenye inaitwa Totokakile, and I know you remember the name kwa sababu hiyo ni mtoto wako. Tafadhali usiwache mtoto wako akufe. That bridge was tendered in November 2017. Ikaja ikatolewa kwa budget. Your Excellency, it is less than 100 million na utakuwa umeunganisha Malaba na Amukura, utakuwa umeunganisha Malaba with 6 government institutions, shule pamoja ya TVC. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakutakia afya njema, Mungu azidi kukulinda.
Thank you.
Asante sana.
Tuko na mzee Oyula, mbunge wetu wa Butula.
Busia oye! Busia oye! Sisi watu wa Busia tunapenda peace, si ndio? Asante sana rais wetu Mheshimiwa Ruto, tunakukaribisha hapa Busia. Wewe umesha kuwa rafiki wetu wa Busia, na asante sana kwa hii barabara yetu ya kutoka Butula mpaka Amukura. Tunashukuru sana, ilikuwa inatutatiza sana. Tena kuhusu mambo ya Butula, naomba utupatie affordable housing in Butula pia. Tuko na shamba, alafu hostels kwa KMTC yetu na TVET yetu. Tutashukuru sana ukitufanyia hiyo huko Butula. Asante sana Rais.
Haya, watu wa Busia, wape makofi ya ma-DVD. Unajua ma-DVD? Bwana Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary wetu.
Hey! Busia hoye! Busia hoye! Magharibi hoye! Ruto hoye! Sasa nimechanganyikiwa. Mheshimiwa Rais, ninaona yellow, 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 yellow na makofia. Ninaona watu hapa, yaani kuonyesha kwamba development imeingia Busia. Hakuna hadithi, sio hadithi ya jaba, ni ukweli. Si namna hiyo? Ni namna hiyo. Sasa munisikize. Wakati baba alitoka, walikuwa wamejenga meli ambayo inaitwa Broad Based Ship, MV Broad Based. Sasa mimi nataka niulize watu wa Busia, na hii swali nimekuwa nikiuliza pahali popote mimi nasimama kuzungumza. Je, mimi nataka niwaulize, ikiwa uko kwa bahari, mawimbi yanapiga, upepo unavuma, maji yanatetemeka, mimi nataka niwaulize, utabaki kwa meli kubwa ama utaenda kwa kanuu ile inaitwa mtongwe? Kumbuka, kumbuka, kwa hiyo maji Kuna papa. Kwa hiyo maji kuna viboko. Kwa hiyo maji kuna mamba. Utatoka kwa meli kubwa ya broad based uende pale kwa ile kanuu, ama utaenda wapi? Hebu nisikize, sema kwa sauti nisikie. Utabaki wapi? Waende wapi? Kwa meli kubwa. Sasa zile vitu zinaitwa sijui, hata sitaki kutaja majina. Hizo zote ni kanuu, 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 kanuu. Tunaelewana? Tutakuwa kwa boat hiyo ama ship hiyo ya broad based, vile tumesema hapa. Jambo langu la pili, alafu niketi. Niseme, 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 niseme. Sasa huyu ndugu yetu William Ruto anabagua pahali maendeleo inaenda. Anajali kwamba kura ilikuwa hapa ama pale. Sasa anahudumia Wakenya wote. Anahudumia Wakenya wote. Si hiyo ndio serikali tunataka? Si hiyo ndio Kenya tunataka? Sasa wewe, nataka nikuulize, Ruto amekunasa ama hajakunasa? Amekunasa ama hajakunasa? Hebu nione nani amenaswa hapa. Kila mtu, si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Kenya ni moja.
Wacha nimuite Papa wa Roma. Wapi nduru ya Moses Masika Wetangula, spika wetu?
Wana Busia hamjambo? Hamjambo tena. Emulyakoliae Mulembe. Asante sana. Tumekuwa hapa Busia mara mingi kwa mambo ya siasa, kwa mambo ya maendeleo. Tangu 2013 tumepiga rali mingi sana hapa, na tunafurahi kuona vile mmejitokeza kwa wingi kwa huu uwanja wa maendeleo. Mumeonyeshwa pale, this is going to be the new smart city of Busia. Hizi nyumba zinajengwa hapa pamoja na stadium. You are going to replicate an ecosystem like Emirates of Arsenal. Muko hapa na watu wa Arsenali kama mimi. Si mnajua Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mtu ya Arsenali? Tumeenda naye mpaka Emirates kuona Arsenal. Arsenal ikicheza tunakaa na yeye. Sasa tunawaletea Arsenali ecosystem hapa, manyumba, uwanja na kila kitu. Ile tunawaomba ndugu zangu wa Busia, na hii tumesema kila mahali tumepitia. Mumeona rais akizunguka bila ubaguzi. Amekuwa Mount Kenya, amekuwa Northeastern, amekuwa Pwani, amekuwa Rift Valley, amekuwa kule Turkana, leo yuko hapa kwa mambo ya maendeleo. Maendeleo bila mipaka. Yeye hazungumzii mambo ya shares. Yeye hazungumzii mambo ya kupagua watu. Amesimama hapa amezungumza, hamjasikia akitusi mtu. Wale wenzetu kazi yao ni matusi, ni chuki na siasa ya kugawanya Wakenya. Tunataka kuwaomba wana Busia, nyinyi na sisi zote kama counties za region hii, lazima tushikane pamoja so that your numbers can make political sense in Kenya. Tunataka kuwaona nyinyi nyote, hasa nyinyi vijana. Unajua nyinyi ndio our first and last line of defense. Kila tukitembea nyinyi ndio nguzo yetu. Kwa hivyo tukiwa hapa, mbali na kumuomba muonyeshe mfano mzuri, tunawaomba mchukue vipande Mkate kura, mjipange kupiga kura 2027. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, unajua watu wameanza kujipanga, na msipojipanga mtapangwa. Nyinyi lazima kila mmoja wetu mjue hii nyumba zinajengwa, barabara zinajengwa, EPZ inajengwa, miradi ya maji iko, kila kitu inaendelea. Tupatie Rais Ruto 2027 aendelee na kazi ya kubadilisha Kenya, so that he can go on na 10 bila 10 bila. Kwa hivyo kazi iendelee. Wacha nione ishara yetu ya 10 bila break. Asante sana, Mungu awabariki.
Wacha tumuite ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya atusalimie.
Haya. Wanabusia mjambo, mlembe mlembe khandi. Naona Busia imejaa, imejaa kabisa. Omundu ali hano, omundu yezile hano, sawasawa. Basi rais amekuwa hapa siku mbili sasa. Alianzia kule Kakamega, leo ako hapa na hako hapa na kule alikuwa Kakamega kwa mambo ya maendeleo ya watu wa magharibi mwa Kenya. Hii ni bahati kubwa kwa watu wetu, na mimi ningeomba nyinyi mtumie hii nafasi kujikakamua kimaisha. Hakuna kiongozi ule atakuja kwako akupikie chakula kwa nyumba yako ndio wewe useme huyo kiongozi ni mzuri. Kitu ya maana ni kupata kiongozi ambaye ana maono. Ni unaona hapa rais wetu ana maono ya kutoa watu wake kwa umaskini, watu mpaka wawe na pesa mfukoni. Bottoms up transformation agenda ndio hiyo alianzisha. Pili, mnajua mimi nimekuwa kwa chama cha ODM, si ndio? Mnajua hiyo? Na Mheshimiwa Rais hapa Busia, this was the orange number one county in the whole Republic of Kenya. Na nilikuwa natafuta hapa, sasa baba ameenda na baba ametuacha sisi na ametuacha mahali. Mimi ningeomba watu wa Busia tuungane, tuunge Mheshimiwa William Ruto mkono aende mpaka 2027 mpaka 2032. Harambee! Harambee! Kumbe mnajua hiyo. Busia mnasema nini? Mnasema nini? Sawa sawa.
Haya, niko na viongozi wengine hapa wengi, niko na mama.
Niko na Omerikwa hapa, Director General wetu, mpigeni makofi. Niko na Amos Wako, baba yetu, Attorney General Emeritus, mpigeni makofi. Niko na Bwana Makoka, PS wangu mpya, mpigeni makofi. Niko na Mama Debra hapa, waziri kuja. Huyu ndio waziri wetu wa mazingira. Niko na Mama Julia Ojiambo, jameni, yuko hapa mama wetu profesa. Niko na dada yetu hapa Josephine, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Bwana Osia hapa ambaye anafanya kazi kwa ofisi yangu, mpigeni makofi. Niko na wale wengine wote, niko na Lunani. Lunani hapo, mpigeni makofi. Niko na mama huyu wa Kwabubi, mpigeni makofi. Siwacha huyu waziri awasalimie. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, umetukumbuka huku Western.
Sisi kama wanawake wa Western tunasema asante sana kwa maono yako. Hatukuwahi tarajia maneno kama haya, vile unatengeneza barabara, affordable housing. Tunakushukuru sana na uendelee na hiyo mwenendo. Asante.